Hallelujah.
Yaani sitegemee makofi mengi sana wala ameni nyingi sana kwa sababu tunashuka mlima Kitonga. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo nisingetamani nisimame kwa sababu unaposhuka mlima Kitonga mpaka sauti, nilikuwa namwangalia mzee wangu hapa Dosa. Sauti imekauka kabisa. Lakini Bwana unaposimama Roho Mtakatifu anakuvika mafuta mengine. Ninaamini Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa unyenyekevu kabisa nikushukuru sana mkurugenzi. Kama nilivyosema jana, hii madhabahu wiki hii yote nzima mchungaji kiongozi ni mkurugenzi wetu. Na madhabahu ni ya kwake. Yeye ndo anaamua nani asimame kwa zamu ipi. Na mimi nimenyoshewa kidole jana na leo nisimame. Kwa hiyo nanyenyekea sana kwamba ameniona nafaa kusimama kuhudumia watu wa Mungu. Mungu akubariki sana mkurugenzi. Mimi ni mwinjilisti wa taifa. Sitachemka hata hivyo, nguvu za kuchemka hazipo. Mkurugenzi ameniambia sitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani nifundishe ili uelewe zaidi, utoke na kitu. Jamani amina? Basi tulizungumza kwamba sisi tuliookoka wakati mwingine tuna washirika wetu sisi wenyewe tunapita changamoto nyingi. Halafu tunalikiri jina la Yesu, mapambio tunapiga, tunaonekana watu wa imani, lakini kuna vitu vimetukamata, vimetushikilia. Na tunasema mtu akiokoka kila kitu malizia. Kila kitu kimeisha. Na tunawatia hata moyo wengine. Na wakati wengine unaombea mtu anapona, lakini wewe bado una ugonjwa hutoki. Wangapi wameshafanya hivyo? Hii, shikamoo Mungu. Hebu sema shikamoo Mungu. Yaani usiogope kusema shikamoo, maana neno shikamoo niko chini ya miguu yako. Marahaba na uwe hivyo daima. Sasa tuwe chini ya miguu ya wanadamu au chini ya miguu ya Mungu? Basi sema shikamoo Mungu. Yaani kama shikamoo tungempa Mungu zaidi. Yaani una ugonjwa, unaumwa, alafu unaombea, mtu anapona, tena ugonjwa ule ule, alafu unaendelea kumeza dawa. Sema shikamoo Mungu. Sasa tukasema, je, chanzo ni nini? Tukasema jana vyanzo vitatu. Kwanza, changamoto hizi unazopitia, matatizo yote tunayopitia, vyanzo vyake ni vitatu. Namba moja, chanzo ni Mungu mwenyewe. Kwa wale ambao wakuwepo, na kimbia tu speed hapo dakika 5 hivi nafanya summary. Namba moja, chanzo ni Mungu mwenyewe. Wakati mwingine majaribu tunayoyapitia tunaita majaribu ya imani, ambayo alipitia Ibrahim, alipitia Ayubu, Yesu mwenyewe alipitia, walipitia kina Daniel, walipitia kina Shadrach, kina Meshach, kina Abednego. Watu wengi walipitia, hata mitume walipitia. Mtume Paulo anawatia watu moyo wakati yuko gerezani. Kanisa la mwanzo lilipitia. Lakini alikuwa anaitwa majaribu ya imani. Sema majaribu ya imani. Haya lengo lake ni uinuliwe. Lengo lako uende viwango vingine. Jamani, hivi kwa mfano umeanza shule, alafu huko tunaanzaga chekechea? Alafu mwaka wa kwanza chekechea, mwaka wa pili chekechea, mwaka wa tatu chekechea, mwaka wa nne chekechea, mpaka unaota ndevu chekechea. Jamani, si tutasema huyu mtu vipi huyu? Anautindiwa mbongo ameko, vipi huyu? Tunatamani mtoto akianza chekechea anaenda darasa la kwanza, la saba, form 4, mpaka chuo kikuu, mpaka PhD. Jamani, amina. Kadhalika mambo ya rohoni ndivyo yalivyo. Tunaanza kuzaliwa upya, tunampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunaanza safari ya imani, na safari ya imani inaanza chekechea, darasa la uongofu wapya. Lakini kila miaka inavyozidi kuendelea, tunazidi kupitishwa kwenye madarasa ya imani. Kadri tunavyozidi kushinda madarasa ya imani, ndivyo tunavyozidi kuinuliwa. Mwisho wa siku tunakuwa na viwango vya PhD. Imani zetu ni viwango vya PhD. Huwezi ukapewa PhD kama hujafanya mitihani ya PhD. Jamani, amina. Sasa majaribu hayo tunaita majaribu ya imani. Sasa aina gani ya majaribu? Mungu mwenyewe ndio anaamua. Huyu nimpe jaribu gani? Huyu nimpe jaribu gani? Huyu nimpe mtihani gani? Huyu nimpe. Mungu mwenyewe ndio anaamua. Huwezi mtunga mitihani ukampangia kutungia mtihani wa namna gani.
Wengine magonjwa, wengine kuishi umaskini, wengine huduma ngumu. Kuna wengine mmeanza huduma ngumu, lakini mwenzenu mimi sianza huduma nikiwa na ugumu. Nilimwambia Mungu mimi Bwana, nikamwambia Mungu sasa umeniachisha kazi, nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa mhasibu, baadaye nikawa mkurugenzi wa shirika la kwenye maangels huko. Baadaye Mungu akaniita nikaacha tena, wakati napandishiwa mshahara nikaacha kazi. Na sasa huku nalia machozi, mchungaji ananishangaa. Wewe kichaa kimekuingia. Alafu Mungu aliniambia usipoacha hiyo kazi ukanitumikia na kuua. Na kuua. Na advertise ya kwanza Mungu alinionyesha. Nimelala usiku, nimemgomea Mungu kwa sababu mshahara mtamu, alafu mchungaji siupendi. Hata mke wangu mwenyewe wakati namchumbia alimkataa mchungaji, akasema sitaolewa na mchungaji. Sasa tukakubaliana, mimi nimemkataa mchungaji kwa sababu sitaki kuolewa na mchungaji, nimekuja kwako. Na mimi nimepata amani kwako. Alafu naitwa. Unaenda kumwambiaje huyo mama ambaye alimkataa mchungaji? Sasa Mungu akaniambia ukikataa, ukiwasikiliza wanadamu na kuua na kuchukua. Akanionyesha nimekufa, niko kwenye jeneza, kanisa lananiaga, watu wananiaga, watu wanalia, alafu najiangalia, mbona niko kwenye jeneza? Alafu mbinguni mpendwa, mbinguni ni mbali, lakini spidi ya kwenda mbinguni roho yako spidi yake ni kali kuliko unavyofikiria. Siwezi na wito bwana wewe. Na ndio maana wakati mwingine mimi nikimwona mtu anafanya dhambi natamani nimpige makofi kabisa, tandika na fimbo, tandika kabisa. Yaani huu wito ni mkubwa sana. Mtu anafanya fanya dhambi, anafanya mchezo. Wakati watu tumetaka kufa ndio tukaitwa. Sasa tena wakati naonyeshwa, kabla sionyeshwa jeneza, roho yangu niliona inaacha mwili. Alafu nimetoka kwenye mwili, spidi kali inaenda. Nikafika mahali nikakwama katikati. Kwanza wakati naenda najiona sasa niko kwenye jeneza, watu wananiaga, watu wanalia, wanaomboleza. Mchungaji wangu mwenyewe kiongozi analia, washirika wanalia. Alafu nasema hivi kweli ndo nimekufa kweli? Najiuliza, hivi ndo nimekufa kweli na mwili wangu uko pale? Mke wangu analia, watoto wanalia. Naanza kujiuliza maswali. Ghafla nikaanza, mbona hivi kweli naondoka? Nikiwa naenda ghafla nikaanza kusema, Yesu please, kwani unanichukua? Naomba unisamehe na narudi kukutumikia. Wakati roho inaenda kwa spidi kali, nikashangaa kati kati nimekwama. Alafu mbingu naiona kama nyota ile alfajiri. Aseme mbinguni ni kuzuri, siwezi kuelezea. Mpendwa, mbinguni ni kuzuri. Naonyeshwa kwa mbali. Alafu nilikotoka najiona ni mbali. Sasa naomba Yesu, kwa nini unanichukua? Narudi kukutumikia. Yaani ukinirudisha tu, mimi narudi kukutumikia. Alafu nilimuona Yesu upande mmoja ameangalia, yuko serious ya cheki. Kwa habari ya utumishi Yesu acheki. Na sisi tusicheke kwa kuwa Mungu aliyetuita, Yesu aliyetuita anataka tumtumikie. Sema amina kama unanielewa. Wito wetu si wa kitoto wewe. Si wa kitoto. Nakumbuka chuo cha Biblia, kijana mmoja anasema, wapendwa, mimi Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitaka nimhakikishe Mungu kwamba Mungu ameniita hajaniita. Sasa nilipomaliza form 4, kwa hiyo nikasema nikipata division 4, nikipata division 0 form 4 basi nitakuwa Mungu ameniita, nitaenda chuo cha Biblia. Lakini kama nitafaulu basi Mungu hajaniita. Kwa hiyo nimepata division 0, sasa najua Mungu ameniita. Kwa hiyo Mungu anataka vilaza. Yaani mpaka ufeli maisha duniani eti ndo mtu kaptukie. Hapana, tunaacha mambo yote. Bwana anapotuambia njoo, tunaacha mambo yote. Najua kuna watumishi hapa wameacha vitu vyao, wameacha kazi zao, wameacha mambo yao, biashara zao, wameitwa na Bwana wakachomoka. Sema amina kama unanielewa. Na hao vilaza hao ndio wanatusumbua huko kwenye dini huko. Wanasumbua sumbua waangalizi, wanasumbua maaskofu, hao vilaza ambao walisema wamefeli maisha ndio wakakimbilia wapi? Kwenye wito. Hatufeli maisha ndio tunakimbilia kwenye wito, tunaitwa. Sema, mbona mseme amina wewe? Sema amina kama unanielewa. Na kama umefanya hivyo basi tubu alafu endelee mbele, Mungu akupe neema. Sasa wakati Yesu nimeona upande mmoja yuko serious, anang'aa, yani siwezi kuelezea. Sasa huu ni ushuhuda mrefu sana. Nikamwambia Yesu please, tena nikawa naongea na Kiingereza na Kiswahili. Please usinichukue, narudi kukutumikia. Wakati naongea hivyo nikajikuta nimerudi kwenye mwili wangu. Mapigo ya moyo yanaenda mbio, kitanda kimeloana, na ilikuwa mimi mwenyekiti wa sezi kipindi hicho, alafu Jumapili yake ndio nahubiri. Ninaona jeneza jinsi na watu wanavoniaga, lakini upande mmoja naona wito. Kwa hiyo ninahubiri siku hiyo Jumapili, nahubiri kwenye sikukuu ya sezi, miujiza ilifanyika.
Sio ya kawaida. Watu waliponywa, walifunguliwa, mpaka mchungaji wangu mwenyewe akashangaa kabisa kabisa kabisa. Wakati watu wanashangilia, mimi ninaumia moyoni kwamba jamani, Mungu ndio umeniita hivi, naendaje kuacha kazi, naendaje kuanza kutumikia? Sema amina kama unanielewa. Jumatatu yake nikaanza, nilienda moja kwa moja nikaresign kabisa, nikasema pote pote na haki zangu nikizikosa, pote pote ninaenda kumtumikia Mungu wangu. Watu wote hawakunielewa isipokuwa mke wangu ambaye hakutaka aolewe na mchungaji alinielewa. Kwa hiyo kuna mateso yataingia kwenye maisha yako kwa sababu ya wito. Kuna mambo magumu utayapitia kwenye maisha yako kwa sababu ya wito. Na kuanzia pale wakati sasa nina resign, nikamwambia Mungu, huduma nitakapoanza sitaki huduma ya mateso, sitaki huduma. Nikianza ninaanza na 4G. Nini? Ile ya mwisho ni 5G. Naanza na 5G. Sema 5G. Naanza na 5G. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni ukweli pale USA, huu ni mwaka wangu wa 7. Tumenunua kiwanja, tumejenga kanisa la watu 1500. Kanisa la gorofa kubwa kabisa. Ndani ya miaka kanisa la, yani gharama zake ni milioni 640. Kiwanja tulinunua milioni 71 kama laki 5. Mungu amefanya mambo makubwa ya kutisha, ya kushangaza kabisa. Hebu mpe utukufu Yesu. Sasa mimi mapito yangu hayako kwenye huduma. Nianze na ugumu kwenye huduma. Mungu alinipa neema hiyo, ni sema bonus na neema tu. Jamani, ni neema na bonus nilipewa. Sasa kuna wengine tunaanza huduma na mazingira magumu. Hili ndilo jaribu lako. Jamani, amina. Kwa unapoona mtu mwingine labda amefanikiwa haraka haraka, ili sikupe shida. Jaribu lako ni mazingira magumu. Mungu pale anataka uinue viwango vyako vya imani, ulimtazame Mungu ili Bwana aonekane. Hilo ni jaribu lako. Kuna wengine ni majaribu ya uchumi, wengine ni majaribu ya kuna majaribu aina mbalimbali yanaweza katokea ya imani kwenye maisha yako. Lakini lengo la majaribu hayo ni kupandisha viwango vyako kwenda viwango vingine. Na majaribu ya Mungu yana mlango wa kutokea. Sema yana mlango wa kutokea. Lakini pia yana amani, yana furaha, hayana huzuni, hayana lawama, yana mlango wa kutokea na mwisho wake ni utukufu. Lakini jaribu la aina pili tukasema ni wewe mwenyewe unafungua milango. Unatenda dhambi kwa siri siri huko nini rararara, unashangaa unafungua mlango, shetani anakutandika. Tunakuja hapa tunaomba kila siku, unatoa pepo, kumbe ulifungua mlango wa nini? Wa dhambi. Dhambi ikaingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna maisha ya uzembe pia, hutaki maombi. Washirika sasa hivi hawataki maombi, hawataki mifungo, hawataki chochote. Nataka nikwambie tu, huo ni uzembe. Pandisha viwango vya imani, utashangaa majaribu ya kibinafsi yanakaa mbali na wewe. Hata Yesu akasema ombeni msije mkaingia nini? Majaribuni. Haya ni majaribu ya kwako binafsi. Wakina Petro wanaambiwa waombe, wenyewe wanapiga usingizi. Lakini Yesu anapokuja kukamatwa, Petro angeomba angekuwa rohoni, lakini kwa kuwa hajaomba alikuwa mwilini, akavuta upanga na mkata mtu sikio. Akamwambia no, twende namna hiyo. Kanuni za kimbingu sio kukata watu masikio. Nikitaka Mungu wangu anaweza katuma malaika akaniokoa. Kanuni hapa ni rohoni. Tunatawala na kumiliki katika ulimwengu wa roho. Petro, rudisha upanga wako na huyu mtu namponya katika jina la Yesu. Jamani, amina. Haya ni majaribu tunaona ya uzembe wa kina Petro kuomba pamoja na Yesu. Wakati Yesu anaomba wenyewe wanapiga nini? Usingizi. Kwa hiyo ukiwa mvivu mvivu, ukiwa mtu ambaye viwango vyako ni vya chini, viwango vya kiroho chini, kuna majaribu yataachiliwa kwenye maisha yako. Na lengo la majaribu hayo ni wewe ushtuke, upandishe viwango. Ukipandisha viwango, haya majaribu yanakuachia. Sema amina kama unanielewa. Lakini majaribu ya aina tatu nikasema ni maonevu ya shetani. Na kwenye maonevu ya shetani sasa ni kwamba hujatenda dhambi wala sio majaribu ya imani, ni shetani anaamua tu kuleta maonevu yake. Na hapo ndipo nikasema sasa huduma ya ukombozi inahitajika. Huduma ya ukombozi inahitajika. Na jana nikasema watu wengi swala la huduma ya ukombozi limekuwa kama ukakasi kwenye maisha yao, hasa sisi wa Pentekoste. Na hata jana jioni watu wengi sana walitoa shuhuda, wakasema walikuwa waelewi, wakaanza kuelewa. Sasa leo tunaendelea. Jamani, amina, eh? Leo tunaendelea tulipoishia. Nilizungumza jana nikasema ukombozi kwa Kiebrania ni pada au gali, kwa Kigiriki ni sotoria au royamaya. Maana yake ni kuwaokoa, kuwakomboa na kuwaondoa watu katika hali ya hatari, mateso na utumwa kwa gharama ya Mungu na nguvu zake mwenyewe.
Kwa maneno mengine, ukombozi ni tendo la Mungu kumtoa mtu katika utumwa wa dhambi, shetani au hali ya uharibifu, hali ya mauti, hali ya kifo, hali ya magonjwa, na kumweka mtu huru kabisa kwa njia ya nguvu za Mungu na Mungu mwenyewe. Jamani, amina, eh? Hiyo ndo tafsiri ya ukombozi. Lakini tukasema ukombozi kwa Agano la Kale ilikuwa ni alikuwa anahusika Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe alionekana kama mkombozi. Na Mungu mwenyewe kama mkombozi, kuna neno la Kiebrania linaloitwa Goeli. Goeli ni neno ambalo Mungu mwenyewe ndiye mkombozi wa watu wake. Na tunaona watu wanakombolewa kutoka Misri kwenye utumwa, na Farao alikuwa amewakandamiza kwa muda mrefu kabisa. Tunaona Mungu anawatoa kwenye utumwa, na walikaa pale kwenye ile nchi ya Misri miaka 430. Lakini wakatolewa kwa mkono wa nguvu. Pale tunaita ukombozi ulifanyika. Na ukombozi ule ulihusisha damu. Sema damu. Sema tena damu. Ili watoke pale, pigo la mwisho lilikuwa nini? Kuwa wazaliwa wa kwanza. Na ili wazaliwa kwanza wafe, ilibidi damu imwagike. Kondoo yule alichinjwa mwaka mmoja, na ile damu ikapakwa kwenye mimo ya nini? Ya vizingiti, kwenye mimo ya milango. Kwa yule malaika anapokuja akikutana na damu, kwa hiyo ukombozi unahusisha damu. Jamani, amina, eh? Akikuta damu, basi watu wanakuwa salama. Kwa hiyo Waisraeli wakawa salama kwa sababu ya damu ya kondoo. Kwa Agano Jipya ukombozi ni damu ya Yesu. Kama damu ya kondoo ilimwagika ikaokoa, damu ya Yesu ni zaidi kwa Agano Jipya. Kwa hiyo ukombozi wa aina yote lazima uhusishe damu. Kwa hiyo Agano la Kale tunaona ukombozi unahusisha damu, Waisraeli wakikombolewa. Lakini ukombozi kutoka kwa maadui, Mungu anawakomboa watu wake kwa maadui kwa Agano la Kale. Zaburi ya 18 mstari wa 2, Bwana ni ngome yangu, mkombozi wangu. Lakini namba 3, nimeshazungumza habari ya damu, hiyo namba 3 ndo damu yenyewe sasa hiyo ambayo nimeshaisema. Hivyo Mungu anaonekana anaingilia kati maisha ya mwanadamu ambaye yuko kwenye vifungo na utumwa. Mungu mwenyewe anaingilia kati. Ukombozi kwa Agano Jipya nikasema ni kupitia damu ya Yesu Kristo ambayo nimeshasema ni zaidi ya ile damu ya kondoo iliyomwaga Agano la Kale. Kwa hiyo Agano Jipya fursa ya ukombozi ni kubwa sana, kwa sababu ni Yesu mwenyewe damu yake inahusika kwenye ukombozi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya huduma ya ukombozi, achilia damu ya Yesu, utaona nguvu ya ajabu inatokea. Jana tuliona mambo yalitokea hapa. Waefeso 1:7, katika yeye tunao ukombozi kwa damu yake, msamaha wa dhambi. Lakini namba 2, ukombozi kwa Agano Jipya unahusisha kutoka kwa nguvu za giza, kutolewa kwenye nguvu za giza. Alituokoa na kutoa katika ufalme wa nguvu za giza, Wakolosai 1:13, alituokoa kutoka katika mamlaka ya giza akatuhamisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini tukasoma jana tukasema Luka 4:18, asema Roho wa Bwana juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema, lakini kuwafungua waliofunguliwa. Kwa Kiingereza sema to preach deliverance. You have to preach gospel and preach deliverance. Mtu mmoja anisomee Luka 4:18 kwa Biblia ya Kiingereza. Kama yuko mtu ana Biblia ya Kiingereza nisomee. Chapo basi watu wa Mungu. Hakuna. Soma basi. Naomba mic ipelekwe pale. Wale watu wa mic. Soma kwa nguvu kama mwinjilisti. Kwa sababu ya sauti watu wamefunga sasa. Hiyo sauti sijui kama itafika kwa haraka. Subiri kidogo mtumishi wa Mungu. Tuwashie mpendwa mic hiyo. Kwa Kiingereza soma. Sasa watu ambao mnakereka na neno deliverance, kafute hilo andiko sasa. Yaani lifute kabisa. Shida hao watu wa nje wametuchakachulia deliverance, sasa tunaogopa. Tunaona kama deliverance haipo. Deliverance ipo kwenye Biblia mpendwa. Sema amina basi kama umeelewa.
Luke 4, chapter number 4, from verse 18, it says, The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to announce release to the captives, and recovery of sight to the blind.
Nataka King James bwana. Hao wameshachakachua chakachua hapo. King James.
King James.
Hiyo sio King James. Namtaka King James.
Okay, King James, it is here.
Asoma.
The Spirit of the Lord is upon me, Because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives.
To preach deliverance to the captives. Wapendwa, lazima tuhubiri ukombozi kwa waliofungwa, tuwafundishe, tuwahubirie ili watolewe kwenye vifungo katika jina la Yesu.
Amen.
Kama hutaki ukombozi, futa hilo andiko ambalo ni Yesu mwenyewe ndo kazungumza. Sasa kwa Agano Jipya ukombozi unahusisha Luka 4:18. Mtu akihubiriwa Injili apitishwe kwenye darasa la uongofu wapya. Pale kwenye darasa la uongofu wapya inatakiwa ahubiriwe habari za ukombozi, afunguliwe, vifungo vikatike, atoke kwenye utumwa wa shetani, atoke kwenye utumwa wa nguvu za giza. Wengine walikuwa baba zao ni washirikina, wengine walikuwa wachawi, wengine walikuwa wanaruka kwa ungo, wengine walikuwa walozi, wengine walikuwa waganga wa kienyeji. Hao hawataondoka kwa maombi ya shikamoo marahaba na kuchekacheka nao tu, wataondoka kwa maombi ya nguvu ya deliverance, kumfundisha neno na kumwombea afunguliwe na kukata mawasiliano kuanzia pale, ili awe huru katika jina la Yesu. Na ndio wengine sasa hawajafanywa deliverance, wakaja hapo mwisho wa siku wameingia mpaka wakawa wazee wa kanisa, lakini wana mapepo. Mpaka wengine wakawa wachungaji lakini wana mapepo. Mimi nimekutana na wachungaji wengi kabisa. Alafu kimuuliza anasema mchungaji, mimi wakati kabla sijawa mchungaji, yani mimi nilikuwa siketi haipiti mbele yangu. Kwa hiyo nikaokoka, lakini nimeokoka bado nimeshangaa nimeokoka, lakini tamaa ile ilikuwa iniache. Kwa akaingia na tamaa ya uzinzi akiwa akaitwa akiwa na tamaa ya uzinzi. Sasa akiwa mshirika kidogo ni ngumu, lakini akiwa mchungaji kondoo wale wote tu anaongea nao wakati wote. Sasa ngapi ataacha kuzini na kondoo wake? Atakula kondoo. Mbona mnaniangalia vibaya? Ndio ukweli huo. Leo tuna wimbi la wachungaji wengi wanarudi nyuma, wanazini. Kwa nini? Kuna tatizo mahali fulani. Wengine waliingia na hiyo roho hawajafunguliwa, lakini wengine walifungua milango wakiwa wameokoka, zile roho zikawaingia. Kwa sababu hao washirika wasipofunguliwa watakuchora, yani watakuria ramani mpaka wakupate wewe mchungaji, kama hawajafunguliwa na hizo roho. Ngoja nikupe mfano mmoja. Juzi juzi nilikuwa na mshirika kanisani. Tumefanya mkutano mkubwa wa injili, watu wameokoka. Baada ya kuokoka, sasa tuna kijana mmoja mwana praise team. Mimi kanuni pale kanisani, praise team hawezi kupanda madhabahuni mpaka amekesha siku ya Ijumaa. Ndio anapanda madhabahuni. Sasa yule akawa mjanja mjanja, amesimamishwa mara nyingi sana na mwenyekiti wa nini? Wa praise team. Kamsimamisha mara nyingi. Mjanja mjanja tu, hata kimaombi, hata kinini, hata kinini. Sasa praise team kwenye ule mkutano wa injili, binti mmoja ambaye alikuwa ni Muislamu akaokoka. Lakini alipookoka alikuwa na majini mahaba, ana maroho ya uzinzi ya kutosha, anaota mandoto, anazini kwenye ndoto. Wakati anaombewa, na kuambia Jumapili ya kwanza wakati tunamwambia baada ya mkutano ile tunamwombea, alikuwa yani anaonyesha zile saini zote za ukahaba na uzinzi. Yaani unamwombea anakulegezea macho namna hii, anakurembulia. Basi ndio sasa Jumapili inayofuata tumuingize sasa kwenye darasa la uongofu wapya ili aendelee kufunguliwa na kukombolewa, aendelee kufunguliwa na kukombolewa. Jumapili hiyo wakati mwana praise team anaimba, kijana huyu ambaye ni mjanja mjanja anaimba namna hii, walivyogonganisha macho namna hii, yule miti yale maroho yakamkamata yule kijana. Wametoka kwenye ibada wakaenda kazini. Alafu kazini siku hiyo na mimba akapata yule binti. Hiyo ndio hasara. Kama watu hawatakombolewa na kanisa litaharibika. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Wangapi wanaelewa ninachokisema? Tutakuta kuna vijana wazinzi wazinzi, kuna roho pale. Deliverance inahitajika ndani ya kanisa. Nilichofanya niliwafukuza wote, fukuzilia mbali kabisa. Sasa mnisamee wana theolojia kama ni sawa sio sawa. Mimi nilifukuza. Kwa sababu kuna uzembe ulifanyika pale. Mwana praise team, tena mwana praise tunakaa kwenye kikao cha wazee, anasema mchungaji mimi nitengeni tu alafu baada ya muda nifungulie. Yaani anatupangia. Nitenge alafu baada ya muda fulani nifungulie tu, mimi nitaendelea mbele. Nikamwambia kwa hiyo unatupangia? Kuanzia sasa hivi wewe sio mshirika wa kanisa hili. Waende huko wakitubu basi watarudi, basi kwa neema ya Mungu akirudi watajua wenyewe, lakini tumefukuza kanisani. Deliverance. Hebu angalia mimi mchungaji mwenye kanisa ambalo la deliverance fire fire, lakini kuna mambo kama haya yanatokea. Sasa wale wasioomba inakuwaje? Wale ambao wasiofanya deliverance inakuwaje? Hao mabinti sasa ndio waingie.
Na kabinti kenyewe ni kazuri keupe, yani kazuri kuliko maelezo, yani keupe, kasukuma, kuna wasukuma wapo wazuri kweli yani. Nakwambia yani yule binti akiingia pale kama mtu hujakaa sawa sawa unaenda na maji. Kuna watu wamecheka wamenielewa. Mwalimu Flora wakati tukiwa chuo cha Biblia anajua skendo iliyotokea pale. Alikuja binti kutoka kanda ya Ziwa. Akaja akasoma, yuko mwaka wa pili. Tena ni monitress. Yule binti kumbe ni agent la shetani. Huyu hapa mtumishi wa Mungu ni shahidi kabisa. Agent wa shetani. Mimi kipindi ni makamu wa rais. Yule binti tulikuwa tumuelewelewi. Na mimi wakati nikiwa chuo cha Biblia sisi ni kuzamia tu, yani sisi ni maombi full. Yaani baba hatujachaguliwa kwa bahati mbaya. Tulianzaga mbali na mchungaji Flora hapo. Tulianza mbali mno. Ni watu tu usiku sio tulikuwa tulali. Chepo. Alafu nilikuwa nasimamia maombi. Sio kama kuna wachungaji walisoma wakati tunasoma pamoja. Hao hapa mashahidi hao. Walikuwa hawataki kuomba, nilikuwa naenda nafungua blanketi, fungua fungua, walinichukia kweli, lakini baadaye walikuja wakanishukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule binti siku moja nikaonyesha yule binti yuko chepo amelala, alafu amepanga wachungaji wanafunzi foleni watu 6 anataka kuzini nao. Nikamwambia uongozi wa chuo, akasema bwana wewe Blue wewe achana mambo yako ya kuonaona. Nikamwambia hapana, hii issue ni serious hii. Lazima hapa tufanye jambo. Tukamuita kikao. Lakini wakati tumemuita kikao tukasikia fununu kule kanisani ameanguka. Ameanguka na mchungaji wake. Miaka ya nyuma hiyo, nazungumza ni miaka ya nyuma. Sio kama unanielewa ninachokisema. Sasa anaulizwa, kaulizwa na viongozi wote, kaulizwa, kaulizwa, kaulizwa. Haja amegoma kata, akasema jamani mimi niko safi. Sasa alikuwa tunaingia chepo kula chakula. Yule binti alikuwa anavaa nguo yake mtandio mmoja na sendo zake, mwishoni anakuja akiingia watu wote lazima tugeuke tumwangalie. Sasa warohoni wanachukia, lakini wa mwilini wanafurahia. Sasa kuna vijana wakawa, yani yeye ni anakaa na kijana huyu anaongea, anakaa, tukamwambia nyie vijana kwani mnaongea? Anasema mchungaji si mambo ya kawaida. Yani kukaa tu, yani tunafuatilia fuatilia, si tulikuwa tuna kelele kibana, na hichi kelele na chenyewe ni kibaya. Tunafuatilia fuatilia watu wakikaa wawili wanaongea, naambia kwani mnaongea muda mrefu wawili masaa mengi hivyo? Kwani mnaongea? Yani mtu binti jinsia wakikaa mbili tofauti tunawafuatilia. Tulikuwa tuna vierere chuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku tukamwita yule binti. Tukamwita ofisini. Tukamwambia bwana, hebu sema kwa mara ya mwisho. Wewe mbona hatukuelewi? Akasema mimi sina kitu, nyie tu ndo mna matatizo, mnaona vibaya. Wakati anaondoka nikamwambia hapana, njoni tumwekeni mkono. Lazima tumwekee mkono tumuombee. Wenzangu wakasema tukagawanyika nusu, wakasema bwana wewe achana na huyu binti. Wengine wakasema hapana, lazima aje. Waambia basi kwani shida gani? Tumuite tumuombee. Akamwambia njoo. Fika pale nikamwambia, nilitaja damu ya Yesu. Nikataja nguvu ya msalaba. Nikataja nguvu ya ufufuo. Jina la Mungu libarikiwe. Wakati nataja hiyo, yule binti alitolewa, akarushwa kidogo agonge silibodi, akaanguka chini, akaanza kutambaa kama nyoka, akaanza kutambaa kama nyoka. Tukaanza kumuombea, tukamuombea nusu saa nzima tunamuombea. Ghafla akafunguka, akaanza kulia. Akasema niko wapi? Tukamwambia kwani wewe hujui uko wapi? Si uko chuo cha Biblia umekuja hapa? Nimekuja lini na nani amenileta? Tukamwambia umeletwa na mchungaji wako kiongozi hapa, na ndio wewe uko hapo umekuja na unalipiwa ada na mchungaji wako kiongozi. Akasema hapana, mimi sijawahi kusoma chuo cha Biblia. Tukamwambia sasa umekujaje? Akainama chini akalia. Alafu baadaye akainuka akasema sasa hebu ngoja niseme kiukweli nilikuwa natumikishwa. Kule kanisani nilikotoka nimezini na mchungaji. Nimezini na mwenyekiti wa praise team. Nimezini na mwenyekiti wa CS. Nimezini na katibu wa kanisa. Akataja watu 10 ndani ya kanisa. Wale viongozi wazuri wazuri. Na hapa nilipofika nimezini na mtoto wa mchungaji. Chuo cha Biblia. Alafu kuna wengine kama wanne walikuwa kwenye foleni. Alafu simu yake anatumia kupiga simu nchi nzima na watu wanaongea nao, anafanya mapenzi kwa njia ya simu. Alikuwa ni agent wa kuzimu. Lakini akasema nilitamani kufunguliwa muda mrefu, lakini Nashukuru leo nimefunguliwa. Kwa habari ya yule mchungaji, anasema mpango wetu ilikuwa mimi nikimaliza chuo tumue mama mchungaji, tukishamua mimi niolewe na yule mchungaji. Na kwa taarifa yako, alikuja amevaa pete, na ile pete alivalishwa ilikuwa pete ya kipepo. Baadaye yule mama ni kweli aliugua kidogo afe, na sasa hivi ni mchungaji yuko huko kanda ya Ziwa. Aliugua kidogo afe, lakini Bwana alimrudisha, na alipomrudisha leo ana nguvu, ana upako, yuko mbali sana, ana kanisa pale. Sikutajini wapi ili usio kawa ukaanza kuandika kwenye magazeti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu fikiria kama hakuna deliverance mpaka vyuo vya Biblia, tu maagent wanaingia kwa siri, wanasomeshwa vyuo vya Biblia, tutakuwa na kanisa la namna gani? Na ndo hawa kwenye makanisa wanaangusha wachungaji, wanaangusha wazee wa kanisa, vurugu ni nyingi. Lakini huu moto, come on, moto huu, moto huu. Asante Baba Askofu Mkuu kwa kuleta miaka 13 wa moto wa msho, hakitasalia chochote ndani ya kanisa. Lazima kuni ziteketee, lazima nyasi ziteketee, zibaki dhahabu safi. Sema amina kama unaelewa. Nimeanza kupata nguvu aise. Jina la Mungu libarikiwe. Mwambie mwenzako tunahitaji ukombozi. Kwa Agano Jipya, andiko la Luka 4:18 lilo linahusisha mambo ya ukombozi. Yesu alifanya huduma ya ukombozi, na Biblia nzima inazungumza muktadha wake ni nini? Ukombozi. Kwa hiyo hatuwezi tukakwepa huduma za ukombozi. Sasa tunapata shida kwa sababu watu wamechakachua, lakini sisi ndio wenye neno. Tuna neno, tumeiva vyuo vya Biblia, na sisi tuna Roho Mtakatifu, tuna moto wa Injili, sisi ndio wenyewe wa kufanya deliverance. Sasa kuna maeneo makuu ya ukombozi kwa Mkristo. Kuna maeneo makuu yafuatayo. Ukombozi namba moja ni ukombozi wa dhambi kupitia toba na kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu na kujitenga mbali na dhambi. Warumi 6:18. Yule rafiki yangu naomba unisomee. Ukombozi wa dhambi, kukombolewa kwenye vifungo vya dhambi. Ukishaokoka unamkiri Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, alafu yanafanyika maombi ya deliverance, dhambi ambazo ulikuwa unazifanya huko mwanzo. Kwa mfano, ulikuwa unazini, ulikuwa mlevi, ulikuwa unafanya sijui mwongo, ulikuwa jambazi, ulikuwa mwizi, hizo roho. Maana yake ukombozi ni kumtoa mtu kwenye vifungo vya nguvu za giza. Jamani, amina eh? Sasa kuna dhambi ambazo nyuma ya dhambi ile kuna roho ya dhambi hiyo. Hebu nisomee hapo. 6:18. Mike amekunyang'anya tena. Msaidie kuwasha hiyo mic. Ikon. Anaweza akaokoka, lakini dhambi ambazo alikuwa anazifanya zile roho zikaendelea kumfuatilia akiwa ndani ya Yesu. Na lengo ni kumrudisha nyuma. Leo tumeona watu wengi ameokoka lakini bado tamaa ya mwili inamuandama. Yaani akimwona mwanamke anachanganyikiwa na ameokoka, anasema shindwa kwa jina la Yesu, pepo shindwa, huku anasisimka, pepo shindwa, huku anasisimka. Wengine uongo, wengine udanganyaji, si ndio? Uongo na udanganyaji ni sawa. Wengine utapeli. Yaani kuna watu wameokoka matapeli kweli. Hata mimi yani wameshanitapeligi tu. Hivi hujasikia yani kuliko umkopeshe mlokole, hujasikia hizo lugha? Unasikia kweli imezidi eh? Unasikia sauti zimekuwa nyingi za wakina mama pale. Yaani kuliko umkopeshe mlokole bora umkopeshe mpagani. Hizo ni roho mpendwa. Anahitaji deliverance. Yaani mtu anakukopa hela, alafu anaenda kwenye maombi anakuombea usahau. Yaani na anakufunga kwa jina Yesu. Nafunga asahau. Nafunga asahau. Alafu akija ananena kwa lugha, alafu mnakaa kiti kimoja. Hiyo ibada itaendelea kweli mpendwa? Dawa tu ukikopa, si unalipa mpendwa? Unakuwa muungano, unalipa deni la mtu. Si ndio?
Lakini unakuta mtu mdanganyaji, anakopa yule halipi, anakopa yule halipi, anakopa yule halipi. Hii imewapata mpaka hata watumishi wa Mungu. Kuna watumishi wamekopa kopa washirika mpaka washirika wakakimbia kanisani. Kuna mama wachungaji wamekopa kopa kule mpaka waeleweki makanisani. Wanakopa washirika. Hawalipi, wanakopa hawalipi, wanakopa hawalipi, wanakopa hawalipi. Sasa hiyo ni spirit. Kuna roho ya utapeli. Na ukifuatilia kwenye familia unaweza kukuta kuna karoho utapeli tapeli kule. Hizo ni roho mtu anaingia nazo akiwa ameokoka. Sasa deliverance inahitajika huyu mtu hizo tabia, hizi tabia za dhambi dhambi hizo inatakiwa apambane nazo mpaka awe huru kabisa. Jamani amina eh? Yaani kuna mtu roho ya kukopa hata kama ana hela anajisikia tu akope. Yaani hujanielewa. Kuna mtu kwenye simu yake ana M-Pesa kabisa ipo, lakini anasikia kusongesha tu. Yaani anasukuma kusongesha tu. Yaani tu adaiwe daiwa tu, akisikia tu kengere unadaiwa, kengere unadaiwa, basi tu yani anasikia raha. Na wakati ana hela za kulipa, ana hela tu, hana pasi kukopa, lakini anajisikia kukopa kopa tu. Namba 2, ukombozi wa akili kupitia neno la Mungu, Warumi 12:2. Tunapookoka, tukishakombolewa kwa habari ya dhambi, tuko huru, tu watakatifu, ufahamu wetu lazima ukombolewe. Na tatizo la Wakristo wengi hawajakombolewa fahamu zao. Ufahamu wa kiroho ni mdogo sana. Soma Warumi 12 mstari wa 2. Soma kwa Kiswahili alafu soma kwa Kiingereza.
Warumi 12:2 Biblia inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Mfanye upya nia za mioyo yenu.
zenu
Sasa kwa Kiingereza anasemaje? King James please.
Warumi 12:2.
Roman
King James Roman 12:2.
12
The Bible says, and be not conformed to this world, but ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable.
Sasa kuna maneno mawili pale, to be transformed and to be renewed. Umeelewa hapo? Transformed and renewed. Kwa sababu ya muda ningelielezea maneno kwa kina zaidi. Yaani transformed maana yake kuna yule mdudu kiwavi jeshi. Wangapi wanafahamu kiwavi jeshi? Kiwavi jeshi baadaye anakuja kuwa kipepeo. Sasa hiyo ni process. Yaani maana yake kuna umbo fulani ulikuwa nalo wakati kabla hujaokoka. Unapookoka lile umbo linatakiwa liondoke, uvalishwe umbo jipya, akili mpya. Unaanza kuwaza tofauti na ulivyo kabla hujaokoka. Unawaza tofauti katika jina la Yesu. Hapo ndipo wakati watu wanasema hatuna pesa, wewe unasema kuna pesa katika jina la Yesu. Wakati watu wanasema kuna njaa, Elisha anasema kesho majira kama haya unga mzuri utauzwa. Nataka nikwambie, akida akasema hata mbingu zingefunguka hili jambo haliwezekani kabisa. Kwa maana yake Elisha amebadilishwa akili zake na ufahamu wake, anawaza mbingu zinavyowaza, anawaza kama mbingu zinavyowaza, lakini huyu akida anawaza kama kidunia inavyowaza. Hajabadilisha ufahamu wake baada ya kumjua Mungu. Ngoja nikwambie, unapomjua Mungu lazima ubadilike usemi wako, ubadilike unavyofikiri katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie, tunawaza sasa na mbingu zinavyowaza katika jina la Yesu. Ni marufuku mtu uliokoka kukiri umaskini, kusema mimi sina hela jamani, hali ni ngumu. Yaani mtu anasema hali ni ngumu, utakula mazao ya nini? Na aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. You have to be renewed. Na ndio maana tukizungumza habari ya sadaka kwenye maidara kule, jamani hali ni ngumu, jamani hali ni ngumu, hamjui hali ni ngumu. Mpendwa, ngoja nikwambie, sisi hatuishi kwa bajeti ya duniani, tunaishi kwa bajeti ya mbinguni. Kama one. Tunaishi kwa bajeti ya mbinguni. Hatuishi kwa bajeti ya Tanzania, tunaishi kwa bajeti ya mbinguni ambayo Elisha aliishi kwa bajeti ya mbinguni. Kesho majira kama hayo unga mzuri utauzwa. Kibinadamu ilikuwa haiwezekani. Miaka mitatu mvua hainyeshi. Dry land. Hata mimi ningeshtuka kidogo. Lakini jamaa alikuwa hawazi, anaangalia mbingu. Mbingu zinasababisha tu wenye ukoma wangapi? Wanne. Wakiwa kwenye njaa kali. Mbingu zinajibu mahitaji kule na zinajibu mahitaji hapa.
Wakiwa kwenye njaa kali wanasema sasa tukirudi kule kambini, maana kwa wenye ukoma walikuwa wanatengwa. Si mnakumbuka kanuni ya Waisraeli? Wanatengwa, wanaonekana wao ni watu wa laana kabisa, watu wa mikosi kabisa, wakatengwa mbali na jamii. Wakiwa kule wanasema sasa huku tumepigika, msaada hatupati. Hakuna magari yanayotuletea chakula wala nini, maana kuna njaa. Miaka mitatu mvua haijanyesha. Tukirudi kule tutakufa. Lakini hapa kuna majeshi ya Washami wapiga kambi ili waweze kuwavamia nani? Waisraeli kwenye dhiki yao na njaa zao. Sasa wale wana vyakula, wanajeshi wanapoenda mahali popote wanabeba kila kitu na vyakula wanabeba. Wakasema tukienda kwa wanajeshi kule wale ni maadui zetu, tutakufa. Sasa tufanyeje? Tukienda hapana, hatuwezi tukakaa hapa kizembe tukafa kizembe, hapana. Lazima tuchukue hatua imani. Tukienda kule Yerusalemu, kule Samaria tutakufa. Dawa ni nini? Dawa ni kuwaendea hao maadui. Wakawa wanaenda, wakati wanaenda kishindo cha wakoma kikasikika, majeshi ya farasi yakasikika. Nataka nikwambie, wakasema Waisraeli wamekodi majeshi mbalimbali, wamekodi majeshi ya Kimisri, wanakuja kutuvamia, sasa tukimbie. Wakatoka nduki wanakimbia. Wakati wanakimbia, wakifika mahali pale tunaona wenye ukoma wanakuta majeshi yamekimbia, wakaanza kuteka nyara, wakapiga msosi mpaka wakalala. Piga msosi, kusanya nyara. Wakasema sasa mbona hatuwezi hata kubeba, maana tuna vigutu namna hii. Mbona hatuwezi tukafanya chochote, tufanyeje? Jamani, tuna habari njema, tupeleke habari njema. Wakapeleka habari kwa mfalme kwamba bwana majeshi wa Shamu wamekimbia, sasa njoni. Mtena anasema hapana, hawa wanatuvizia, tumeni wapelelezi. Wakakuta ni kweli. Ngoja nikwambie, watu wanne wanaokoa taifa la Israeli, wanaokoa na njaa, lakini wanaokoa na maadui. Akili za Mungu ni tofauti na akili za wanadamu. Geuza ufahamu wako wewe. Hapo hapo unapoona kuna ukoma, kuna ukame, kuna njia itatokea. Hapo hapo unaona kuna jangwa, yako maji yatatokea katika jina la Yesu. Hapo hapo unaona hakuna njia, God will make the way where there is no way. Mungu atatengeneza njia hapo ambapo hakuna njia. Sema amina kama unaelewa. Hapo hapo Mungu atakubariki. Sema amina. Yaani sisi watu wa Mungu tuliookoka, mimi nasema hivi, hata unichukue nipeleke mlima Kilimanjaro, ukanipeleka kwenye kilele, maadamu na Yesu pale pale nitafanikiwa. Maana yake unakombolewa nini? Akili zako na ufahamu wako unakombolewa. Be renewed your mind. Be transformed. Unafanywa upya. Lakini leo tuna watu ambao wameokoka bado wanakiri madhaifu, bado wanaukiri ule wa kabla ya kuokoka. Na mtu akikombolewa hapa, hata maneno yake yanabadilika. Kama unabadilika katika jina la Yesu. Acha kulalamika lalamika, shida, njaa, unajua michango mia, achana hiyo biashara wewe. Waza Mungu anavyowaza katika jina la Yesu. Wewe sema Bwana atatusaidia, Bwana atatufungulia milango, Bwana atatutendea miujiza, Bwana atatufanyia mambo makubwa. Kiri hivyo. Ukombozi wa tatu ni ukombozi kutoka kwenye hofu. Hofu. Hiyo tunaita phobia. Phobia. Sasa phobia ziko nyingi sana. Yaani phobia ni mtu anaogopa. Kuna mtu yeye anaogopa kuendesha gari. Yaani mimi tuna mama mmoja, yeye mume wake ana magari mengi amepaki pale. Lakini sema mchungaji, sigusi gari. Kwa hiyo yuko tayari apande boda boda na magari yamepaki nyumbani ya mume wake pale. Ana phobia ya kuendesha magari. Wengine wanaogopa mijusi. Ndio wengine hapo Mwanza wanatoa shuhuda. Jamani Bwana Yesu asifiwe ndio. Nilimwona mjusi nyumbani kwangu ndio. Nikamwagia mafuta ndio, akafa. Kwa hiyo ushuhuda ni yani ushuhuda wa mijusi jamani amekufa. Sasa mijusi ipo kwa ajili ya kuua wadudu pale nyumbani. Nani asiyokuwa na mjusi nyumbani kwake hapa? Tena hapa Dodoma wako wengi kuliko maelezo. Sasa ndio shuhuda hizo. Watu wanao wamefilisika. Wamefilisika. Sasa ukombozi wamepeleka kushoto kabisa. Ile ni phobia. Watu wanaogopa mijusi. Na kuna mwingine haogopi mijusi. Jamani amina. Yaani kuna phobia, kuna hofu za aina mbalimbali. Hofu ya mauti. Mtu mwingine akisikia msiba halali siku tatu, akiona maiti, halali wala hali chakula. Akiwaza tu maiti. Wangapi wameshapataga hiyo? Yaani akiona maiti anasikia karuka anafanya titi, yaani hataki, anaogopa maiti. Nyosha mkono kama huko mtu wa namna hiyo. Amina. Hiyo ni phobia. Asante mmenyosha, ni phobia. Kwa kuna phobia mbalimbali. Sasa tunapokoka tunakombolewa mbali na hizo phobia. Hofu zote tunaziondoa, maana hatujapewa roho ya uoga, tumepewa roho ya ujasiri na nguvu. Sema amina kama unaelewa. Wengine hofu ya kuishiwa. Hofu. Yaani yeye anaogopa kuishiwa. Kwa hiyo kaela anakatunza wewe.
Anakatunza, anakalalia kwenye mto mpaka kanachakaa, anafungia kwenye kanga mpaka inachakaa hiyo pesa. Anaogopa ikiisha atapata wapi nyingine. Hiyo ni phobia. Na ndio hao ni wachungu, hawatoi sadaka, wachungu. Yaani akitaka kutoa pesa atapita dukani, yuko tayari achelewe ibada, lakini achenji apate 100 ili ile hela isiondoke kwenye mikono yake. Hiyo ni phobia. Kwa sababu ya muda ningeongea mambo mengi. Phobia ya kusimama mbele za watu. Yaani mpe kila kitu lakini asimame mbele za watu anatetemeka miguu. Hata mimi nishapataga. Siku ambayo mimi nilikuwa naogopa kusimama na kuongea mbele ya msiba. Sasa nilipokuwa mchungaji, nikiwa mchungaji msaidizi, nikapewa assignment kwenda kuzika. Ndugu, usiku kucha ninawaza ujumbe gani zinayeyuka. Mwisho wa siku nikapata ujumbe. Lakini nimeandaa ujumbe ngapi? 3 kwa mara moja. Kitheolojia hiyo ipo kweli? Sasa hujui, yani phobia imenipata. Sasa nilipofika sasa ndo masaa yanakaribia nisimame kuhubiri, miguu imevuja jasho, kitambaa kimeloana cha kwanza, nachukua cha pili, natetemeka, naogopa, nasimama mbele ya jeneza niwahubirie hao waliofiwa. Phobia imenipata. Sasa wakati nimesimama nahubiri, nilienda nikahisi naishiwa nguvu, kwa hiyo nikaenda kwenye nguzo nikainamia hivi ili ini support nisianguke, natetemeka. Nikiwa pale nataka nihubiri, imeyeyuka kila kitu. Sasa ujanja niliofanya nikajidai nalia kwamba nilikuwa na uchungu sana na marehemu, lakini kumbe napoteza muda ili ni gain strength. Phobia imenipata. Kwa hiyo najifanyisha pale, nalia, nafuta machozi, sio kulia machozi, nalia hofu. Kwa hiyo nimeegamia ukuta namna hii, najidai nalia. Marehemu mwenyewe hata sina mahusiano na yeye. Sasa kilichonisaidia baada ya kuanza kulia, watu wote wakaanza kulia, nikasema asante Yesu. Wamelia na wao. Nikasema sasa endeni jamani, hebu inamisheni marehemu huyu. Inamisheni vichwa sasa. Nikaanza roho nakemea, nasema Mungu usiniaibishe. Mungu nisianguke mbele za watu. Mungu itakuwaje mapigo ya moyo yanaenda mbio, pumzi zimebana. Nikaanza kukemea ile hofu, kemea hofu, kemea hofu. Wakati watu wenyewe wanaendelea kulia, mimi nakemea hofu. Mwisho wa siku nikasikia kama kuna kitu kimechomoka chwa. Nikapata ujasiri. Nikarudishwa kwenye neno. Roho Mtakatifu akanipa neno katika zile nyumba tatu, moja akanipatia. Nikamwambia sasa hebu nikapiga pambio, mbele ninaendelea. Wakaimba pambio moja, sasa ndo nikasimama. Ghafla nikasikia Roho Mtakatifu ameshuka, hofu imeondoka. Kumbe ilikuwa ni pepo la phobia limenikamata. Nilihubiri pale kwenye ule msiba, watu wakashangilia. Kuanzia pale nikaondoa hofu kuhubiri kwenye misiba mpaka leo. Phobia ikaondoka. Sasa tuna phobia mbalimbali. Jamani amina. Kila mtu ana phobia yake. Wangapi wameona kuna na mimi na kafobia kangu? Hebu ponga namna hii kama una phobia. Wote tunahitaji ukombozi. Biblia inasema hatujapewa roho ya nini? Ya uoga, bali roho ya nini? Ya nguvu. Na waoga hawaingii wapi? Mbinguni. Kwa hiyo tunakataa phobia. Lakini pia ukombozi juu ya mikandamizo ya nguvu za giza na roho chafu. Na hii jana tulizungumza hapa, dalili moja hapo ya kwamba uko chini ya mikandamizo na roho chafu ni ndoto unazoziota. Ndoto zako zinatafsiri uko huru au hauko huru. Ndoto. Kwa mfano unaota unakula vyakula. Mtu uliokoka usiote unakula vyakula kwenye ndoto. Manake kuna roho za kichawi, bado uko chini ya roho za kichawi. Unaota uko shule ya msingi au sekondari na umeshamalizika siku nyingi. Maanake unaishi maisha ambayo si ya kwako. Maisha ambayo unaishi si ya kwako. Kwa hiyo uchumi ulionao si wa kwako, ni wa ile miaka ile ya nyuma huko. Level ulionayo si ya maisha yako. Na utashangaa kile unachofanya hakifanikiwi kwa sababu maisha yako yako nyuma ya wakati. Unaota watu waliokufa siku nyingi, mababu, mabibi, mashangazi. Unaota wewe kuko kwenye misiba tu, misiba unahudhuria kwenye misiba. Unaota unafukuzwa na majoka yanakung'ata. Kuota nyoka si shida, Lakini ota umemuua nyoka katika jina la Yesu. Kuota unafukuzwa na mang'ombe si shida, lakini ota hizo ng'ombe umezichinja ukazila nyama. Sema amina kama unaelewa. Si kama kuna mtu anaelewa mahali hapa. Yaani ota unachinja, unakatakata manyoka una ua. Hizo ndio ndoto ambazo yani ndoto za ushindi. Sio ndoto unafukuzwa na nyoka, unamezwa na nyoka, unagongwa na nyoka, unafanyeje, unazini mpaka na nyoka. Hapana. Unaota ndoto za kuzini, unazini na wanaume, unazini na wanawake. Manake maisha yako yako chini ya vifungo vya roho chafu na nguvu za giza. Wangapi wananielewa ninachokisema? Unaota huko kwenye shimo refu, unalipanda ile shimo unaporomoka, unalipanda ile shimo unaporomoka. Manake maisha yako yako gerezani. Unaota wewe kila siku ni kufukuzwa na kupigwa tu. Maana kuna wakati niliota wamenifukuza watu waliovaa kanzu na vibarakashea wengi wakanifukuza. Wamenifukuza, wamenifukuza, wamenifukuza. Nimekimbia kwenye mashamba, nakimbia, nakimbia, naruka na paa, nakimbia. Jamani nachoka, nafika na hema, hawa hapa. Kwa hiyo nakimbia usiku kucha nakimbia. Nikaingia siku kwenye maombi ya hasira. Nikasema no, no, sitaki haya maonevu ya kuota ndoto nakimbizwa kila siku na wa jamaa. Siku nikaota nakimbizwa, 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 nikaenda nikalala chini. Mwisho wa siku sasa wameinua mapanga wanataka wanikata. Nikasema Yesu nilikuomba. Kwa hiyo unaniacha mimi niangamie. Nikashangaa ghafla nimepewa fimbo nyembamba lakini inawaka moto kama waya. Nikanyanyuka nikashangaa nguvu zimetoka wapi? Kwa sababu ya maombi ndio yaombe ya ukombozi. Nikawacharaza piga, walipopotelea sikujua walipotelea wapi. Na kuanzia pale mpaka leo sijawahi kuota ndoto namna hiyo. Ngapi amenielewa ninachokisema? Kwa kuna ndoto mbalimbali unaweza kuziota ambazo si nzuri. Ukombozi wa kimwili maana ni uponyaji wa kimwili. Mathayo 8:16-17. Naomba unisome hapo. Soma mtu wa Mungu.
Mathayo 8:16-17, Biblia inasema, hata kulipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuchukua magonjwa yetu.
Yaani hawa wenye mapepo walikuwa wana magonjwa, lakini nyuma magonjwa kulikuwa kuna mapepo. Kwa hiyo mapepo alipoondoka wakawa huru katika jina la Yesu. Ni Yesu alifanya mwenyewe. Sasa tuna aina, kwa mujibu wa Biblia tuna aina mbalimbali za ukombozi. Sasa aina ya kwanza ya ukombozi tunaita ukombozi wa kiroho, spiritual deliverance. Sasa hapa naomba nitiririke tu. Tatiririka. Spiritual deliverance. Ukombozi wa roho. Maana yake ni nini? Ni ukombozi kutoka dhambini, utumwa wa shetani na hukumu ya milele kupitia imani kwa kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini baada ya kuokoka ni kuishi maisha matakatifu. Ndio ile ambayo nilisema sasa inatakiwa tukatae roho za dhambi kwenye maisha yetu. Unaweza kuwa umeokoka lakini mbea, msengenyaji kabisa. Na niwaambie ni kila dini ina dhambi yake. Kila dhehebu lina dhambi yake. Hello. Tukitaja wale wa upande wa Italy kule, mnawafahamu dhambi yao ni nini? Hii. Wanapiga kuliko malizi, kunywa kidogo lakini usilewe. Hiyo ndo dhambi yao. Umeelewa? Ipo huru kabisa na inaruhusiwa. Ipo huru. Tuna ndugu zetu wale. Si mnaelewa? Uzinzi. Umeelewa? Haya, tuna wale wengine tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wanaimba kwaya vizuri, yani kwaya zao wewe kanda uko yaze kwaya, jamani. Tuwapate wapi kama hao? Lakini wewe unaelewa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Haya, na kuna wale wengine ubatizo ndio msamaha wa dhambi. Kwa kibatizwa ukitenda dhambi, kibatizwa ukitenda dhambi, kibatizwa, simeshaelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na dhambi yao unaifahamu? Kwanza wabishi. Wana roho ya ubishi. Lakini pia ni wazinzi.
Sijataja dhehebu la mtu jamani. Kwani nimetaja? Sijataja. Jamani, wangapi wamenielewa? Na sisi walokole tuna cha kwetu. Niseme nisiseme? Usengenyaji. Yaani tumetengenezea mazingira ya kiroho. Yaani ya kiroho roho. Ya kiroho roho. Lakini sisi paka washirika wetu wanatusema we. Wanatusema washirika kule. Yaani kama tumehalalisha na si wachungaji. Yaani mtu tunaweza kukutana hapa, usipomsema mtumishi fulani, mseme kwa mazuri basi. Yaani kuna mtu hapa atasema, mimi na mchungaji miani alivaa si avue, basi nimevua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi unajua kuna kapepo fulani eti kanaweka kakuvizia. Mimi mtu alikuwa akivaa miwani ninamuona kama anaringa kwa sababu huwa anaangalia hivi. Mtu akivaa miwani anaangalia hivi. Afu akiangalia mwisho wa siku anafanya namna hii. Sasa mimi nasema hawa jamaa wanadharau kweli yani. Kwani mtu afanye hivi? Yaani afanye, yaani akuangalia hivi, nasema wanadharau. Alafu anatengenezea hivi, anafanya hivi. Alafu anaangalia hivi. Sasa mimi na mama mchungaji wote tumepewa miwani. Tukaanza kuangaliana. No, anaangalia hivi. Kumbe maskini ya Mungu. Hii miwani niliyopewa na lensi ngapi? Nina lensi ya kupunguza mwanga na na lensi ya kusomea. Sasa ili nisome lazima niangalie kwa kioo cha nini? Cha chini. Kwa hiyo lazima wakati nani lazima niangalie hivi ili nisome. Lakini nikitaka kukuangalia lazima nifanyeje? Yani nikutafutie ili niepuke ile lensi ya chini, nikutafutie na ile lensi ya juu ili nikuone vizuri. Sasa unaweza kufikiri mtu ananidharau, kumbe yamenipata na mimi mwenzenu. Tunajikuta tunawasema watu, kumbe tunawasema watu for nothing. Wangapi wamenielewa? Nako ni kadhambi ketu ka usengenyaji. Kashindwe kwa jina la Yesu. Nasema kashindwe kwa jina la Yesu. Tunazungumza habari ya spiritual deliverance. Kwa maana ninyi mliokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Waefeso 2:8. Katika yeye tunao ukombozi kwa damu yake, kwa damu yake msamaha wa dhambi. Waefeso 1:7. Alituokoa kutoka mamlaka ya giza akatuhamisha, Wakolosai 1:13. Lakini pia ukombozi huu msingi wake ni kumtoa mtu kwenye dhambi, maana roho itendao dhambi ndio itakao kufa. Jamani, amina eh? Kwa deliverance ya rohoni ni deliverance ya kumtoa mtu kwenye vifungo vya dhambi. Hapo nimeshaongea nisikae sana. Ukombozi wa pili, namba 2, aina ya pili ni ukombozi wa kifikra kiakili. Tunaita deliverance of the mind. Unaokolewa. Hiyo nimeshaizungumza tayari. Ni kuachiliwa kutoka kwenye mawazo ya uongo, hofu, mashaka, huzuni na roho ya udanganyifu. Kuna mtu mpendwa, yeye akikuangalia haongei chochote, lakini ndani ya moyo wake anakuwazia mabaya, anawazia mabaya, anawazia mabaya. Ukivaa wakisi wako anasema, huyu na yeye wakisi anafikiri amependeza. Akitoa ushuhuda hapa, jamani mimi nikamwona Bwana, anasema kwani wengine ndio hatumuonagi Bwana? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na maroho mengine tumeama nayo kwenye familia wapendwa. Kila ukoo una roho zake. Niseme nisiseme? Sisi Warangi bwana, majini majini kule, lakini na uzinzi kwa wanawake. Hiyo ni spiriti ya kabila la Kirangi. Umeelewa? Si nimejisema mwenyewe? Lakini wanaume ni wabishi. Wabishi. Yaani Mrangi mpaka okoke mpendwa. Mimi baba nimeokoka shughuli. Warangi waokoke ovyo ovyo. Hata hapa nikitaja, hebu Warangi pongine mkono juu kama wapo. Warangi, angalia. 1, 2. Yaani kongamano lote hili zima Warangi ni wangapi? Na mimi mchungaji wa 3. Haya, hebu Wairaki wapunge mkono. Cheki rundo, cheki Wairaki hapo. Ni kabila waokokage ovyo ovyo. Nimewataja Wairaki kwa sababu ni tumepakana nao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuna viroho vyetu viko pale. Sasa ukiingia unyokovu unaweza ukaingia navyo. Lakini kuna makabila, kila kabila ukienda kanda ya ziwa, roho ambazo zinasumbua ni uchawi na ushirikina. Nimeenda kufanya semina Geita. Geita nimefanya semina. Tulikuwa tunafanya huduma ya counseling. Washirika wanakuja wenye wako wanasema, mchungaji, nilienda kwa mganga wa kienyeji.
Nilivyoenda nilienda tu mara moja. Yaani nasema tulienda tu mara moja, sina mara nyingi. Yaani yeye kwenda kwa mara moja akiwa ameokoka, yeye sio shida. Hii shida ni kwenda mara nyingi. Yaani nilishangaa. Yaani karibia robo ya kanisa wameenda kwa waganga wakiwa wameokoka, wako kanisani. Ushirikina kanda ziwa, ametoka makamu kule, anaelewa hichi kitu. Kule ushirikina umejaa, yaani ushirikina ndio. Haya, nenda huku Dar es Salaam, Tanga, wapi huko? Maroho ya nini? Ya uzinzi yako huko. Tanga waja leo. Jamani amina. Yaani ukienda kule wachungaji miaka ya nyuma walikuwa wakienda kule, wakienda kwa wanawake wakisema naomba maji, wanakuambia ingia mwaya nikupe maji. Yaani akiingia, akilogo tu akiingia, anachukuliwa shikwa mkono anapelekwa kwenda kufanyishwa uzinzi. Miaka ya nyuma. Kila kabila lina roho fulani ya dhambi fulani. Lazima tuikatae kwa jina la Yesu. Mbeya, niseme nisiseme? We, wakianza kukusema hapa. Hilo neno tu Mbeya. Halo? Mwalimu Mabesa, usini niko madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kabila lina roho ya dhambi inayotawala. Tukicheza tunaingia nazo kwenye wokovu, lazima tuzikatae kwa jina la Yesu. Tunajitenga na roho zote za ukoo za dhambi. Sema amina kama unanielewa. Wachaga niseme nisiseme? Mchaga akiweza kuacha pombe ameokoka. Akianza kuacha tu pombe ameokoka. Yaani kuokoka ni, yaani pombe ni mila kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kabila. Wahaya niseme nisiseme? Uzinzi kwa Wahaya kule ni roho hizo. Yuko pale amekombolewa mchungaji. Nilienda kule Mwanza, nilikuwa mwezi uliopita. Nilikuwa Mwanza kwenye kongamano la CMF kule. Nilikuwa Bukoba pale. Mchungaji mmoja akanikalisha chini. Sio mchungaji, mzee wa kanisa alikuja kunipokea pale. Ni dokta na shule. Akanambia, mchungaji, hapa tatizo ni uzinzi. Watu wanazini na kuzini ni kawaida. Na anasema makanisani huku ndo mchungaji tuombeage tu, tuombeage tu. Kesi ni nyingi mno. Mungu atusaidie. Kwa kila kabila, kila ukanda una dhambi yake, una roho yake inatawala. Jamani amina. Ukombozi wa nafsi, emotional deliverance. Ukombozi wa nafsi maana yake ni kuponya kutokana na maumivu ya ndani, chuki, kukataliwa, huzuni, hasira, woga, unyongofu. Ameponya waliovunjika moyo, amefungua majeraha zao. Zaburi ya 147 mstari wa 3. Yesu mwenyewe ukijaribu kuangalia anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, ametuma kuwahubiria habari njema maskini, lakini kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na kukuganga mioyo iliyovunjika. Luka 4:18. Kwa hiyo mojawapo wa deliverance ni kuganga mioyo iliyovunjika. Mtu anaweza kaokoka lakini ana uchungu kwenye moyo wake, ana hasira kwenye moyo wake, akiingia nayo mpendwa, tutapata shida kanisani. Yaani kuna mtu ukimsemesha kidogo ni mkada analipuka namna hii. Huyu anahitaji deliverance. Kuna mchungaji mmoja akiongea anafanya nyie hamnielewi, anagonga meza pwa! Alafu anatetemeka kama mnielewi nyie. Na ni mchungaji. Hapo amesema je, washirika wake itakuwaje? Mungu atusaidie sana. Unakuta mtu ana uchungu, hasamei. Kutokusamehe. Mtu anatembea na watu wamewashikilia kwenye moyo wake, hataki kusamehe. Mpendo, usiposamehe uende mbinguni. Unahitaji kukombolewa kwenye hicho kifungo cha kutokusamehe. Sema amina kama unanielewa. Naomba tusimame sasa.